Naitwa Krigo 24, mwamba wa magharibi, mwisho wa reli. Na wakubali sana wanangu wale wote ambao wamezama YouTube na kuisubscribe channel ya Ngoko TV. Lakini pia kwa wale ambao bado, huu ndo muda wako, unaweza kazama YouTube hapo ukaandika Ngoko TV na kusubscribe channel ya Ngoko TV, yaani ukabonyeza ile alama ya kengele, moja kwa moja tayari utakuwa umeungana nasi kwenye channel yetu ya Ngoko TV na ukapokea update zote ambazo zinatokea hapa Ngoko TV. Hashtag kubwa sana ile kwao Top in Town, wao ndio wanaohusika na kuuza pamba kali na wamenivalisha kama hivi unavyoona, nimependeza, nimeng'aa. So unaweza kuwapigia kupitia 06 59 59 22 22 na ukaweza kupendeza kama Krigo 24. Na wakubali sana wanangu wale wote ambao mnanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa pindi. Mwanangu, leo niko na mwanangu fulani hivi ambaye kila siku yeye amezoea tu kukaa nyuma ya kamera na kunirekodi mimi Krigo 24, lakini leo niko naye mbele ya kideo mwanangu. So kuna kitu ambacho anahitaji kuzungumza na Aula. So tuko naye hapa, tunapiga story mbili tatu na utafahamu ni nini ambacho kimemfanya leo yeye awe mbele ya kamera. Mimi ni Krigo 24. Ni follow kupitia Instagram Krigo 24 presenter. Lakini pia niko na mwanangu hapa Rhyno, ndio jina ambalo namfahamu nalo. So atatuambia yeye anaitwa nani, jina ambalo amepewa na wazazi wake na kwa nini ameamua kujiita Rhyno. Bwana, mambo ni aje?
Mambo fresh bro.
Uko poa mwanangu?
Kama kawa.
Mzuka?
Nzuka kabisa mwana.
You happy mwanangu? Hivi ni juu kwanza umehitaji leo kukaa mbele ya kamera, kuna heri au kuna shari?
Jambo la heri tu, unajua.
Uko happy kabisa.
Niko wapi?
Sio kwamba mwanangu mabega umekuzingua huko ndo kaamua leo bana, acha leo nikaonyee nikawape makavu.
Sina hizo mambo. Yeah.
Au sio? Hebu niambie mwanangu kwanza, jina wewe, jina lako kamili unaitwa nani?
Jambo kamili kwamba kwenye kazi au niliyopewa na wazazi.
Jina lako kamili, nikizungumzia jina kamili kwamba jina ambalo umepewa na wazazi wako wewe.
Ah, jina langu halisi naitwa Jackson. Yeah, Jackson. Sasa kama la baba au la babu.
Huo ni uamuzi wako sasa, ila nimekuuliza majina yako kamili, kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba ni Jackson nani, pia unatokea wapi?
Ah. Jina langu naitwa Jackson Daudi. Ni hapa Sengerema tu. Yeah. Toka 2008 niko hapa, kwa hiyo inakuwa kuwa Sengerema naiona ya.
Au sio? Kwa nini uliamua kutoka Sengerema na ukaenda kuhasa kwenye mikoa mingine tofauti na hapa?
Unajua ukiwa unatafuta kitu lazima uwe unatembea. Utembee ujifunze. Kwenye kutembea kuna mambo mengi kwenye kujifunza. Kuna kuiga, kuna kila kitu kiko hapo. Sema nitaka tu nibadilishe kwamba unajua anasemaga nabii kwa akubariki. Yeah. Leo unaweza kuona hasa nyumbani, baadaye ukaenda mkoa mwingine ukatoboa. Sasa hivi watu watakuwa wakukubali huku, lakini ukitoboa wataanza bwana tunamjua jamaa wa huku huku, ni nini? Yes, unajua.
Watu wengi sana wanaamini pale kwamba mtu ambaye anapambania kwao au mtu ambaye anahaso sehemu pale ambapo amezaliwa yeye huwa mara nyingi hawatoboi. Wewe unahisi hasa pale huwa changamoto ni nini?
Unajua kwanza hapo maybe inawezekaje hiyo issue kulingana tu labda unaishije na watu kwenye jamii yako. Unaweza kama umejitengenezea maadui ambao sio kwenye kazi yako, ila ni maadui tu ile labda mambo tu ya maisha tu. Sasa kama hapo kuna siku ushai labda kuopshana na mtu labda hata sehemu huko anakata mtaa wapi huko. Kwa hiyo kuna zile chokochoko tu. Kwa hiyo hata ukija ukaanza kitu chako itakuwa ni ngumu sana kutoboa, kwa sababu watu wataleta zile chuki za kwenye maisha hadi kwenye kazi. Na ila kama utakuwa na hizo mambo, watu wanafanikiwa huko. Ndio maana ukiangalia asilimia kubwa kuna watu wamezaliwa humu na leo wana majina, wana hela, wamefanikiwa wakiwa humu, hawajatoka. Ila sema tu ni kulingana tu labda na bahati yako sehemu iliyopo.
Jackson, unaweza kuniambia kwa nini ulitoka kwenye kutumia jina la Jackson na ukarudi kutumia jina la Rhyno?
Hiyo line naitumia na naitumia kama nickname ya issue ambazo nazifanya. Ya Jackson sikupenda kuitumia sana. Si unajua kwa kawaida mtu yote ambaye anafanya sanaa ni mara chache sana kutumia jina lake. Labda huenda kama litakuwa lipo vizuri sana au atalizia. Sema tu ni maamuzi. Ila mimi niliamua nitumie line kwa sababu ni jina ambalo nalipenda tu liwe nickname yangu ya.
Hivi unaweza kuniambia mwanangu, ukanielezea kidogo kiufupi historia ya maisha yako kutoka ulipokuwa na haso mpaka hapo ulipofikia kwenye upande wa udirector?
Nadhani naweza kuelezea kwa ufupi. Sema ni mambo mengi sana.
Nilipokuwa sijaishi, sijafanya kwamba kwa muda mrefu kwamba nimesema baba, sio hapa nimefanya miaka 10, sio ndio nimeanza kuwaso, hamna.
Yeah. Yani tupe short, unajua kuna ile life ambayo ulipitia ukasema bana, siku moja nikipata bahati ya kuzungumza na nikipata bahati ya kuzungumza mbele ya kamera bana, haya maneno lazima niyazungumze. Hebu tupe haya maneno.
Naona hata leo imetimia kweli, ilikuwa ni kitu ambacho nakipenda sana. Siku moja nizungumze, ilikuwa nakipenda sana. Mimi nimeanza mambo ya kushuti nadhani nimemaliza form 4. Nakumbuka kama sio 2019 na hapo waga nachanganya, utasema labda nilikuwa sipendi shule ila ile tu kusahau. Nadhani kama 2019. 2020 nikaanza mambo ya kushuti. Nimeanza kushutia kwenye simu. Nilikuwa na simu yangu moja inaitwa Samsung J2. Ile simu ilikuwa ni ndogo sana kwenye mambo ya kushuti. Nilikuwa nashutia mule, naenda na editia program za kwenye simu hizi. Ni short Filmora hizi za kwenye simu. Nimeaso. Baadaye nikawa naona sasa watu kazi hawazikubali. Kwa sababu kuna jamaa wangu mmoja kwa anaitwa Josta. Huyu jamaa alikuwa yeye anashutia simu sawa, lakini kumbe yeye anatumia program hizi za kwenye Windows ambazo anatumia kwenye kompyuta. Filmora 9, sijui Filmora ngapi za kwenye kompyuta. Ndio akawa anaeditia yeye. Sasa kazi zangu na za kwake zikawa zilingana. Kiukweli haikuwa rahisi watu kuwashawishi, alafu sikuwahi kukubalika yani. Kila siku kwa ukipita mtu aweza yaani ukitoa video watu wanakuja wanawahi, yaani watakuwa na hamu waje waone video yako. Sio kwamba wanataka waone kwamba umetoa kitu gani kipi. Wana mtu aje aone utumbo uliofanya.
Uone utumbo uliofanya.
Kwa hiyo watu wakawa wananiponda hivyo hivyo. Na nikasema fresh kama wasanii waliimba, na kipindi hicho nakumbuka ndo nyimbo ya Harmonize imetoka ile Never Give Up. Kwa hiyo ikawa tena inanipa hamasa sana yani.
Kana kutia moyo.
Mshikaji kumbe naye alipitia maisha, unajipa tu nguvu. Kwa hiyo ikabidi tu ni focus kwamba ni lazima niige watu wanafanya nini, watu wanapitia yapi, watu hivyo. Kwa hiyo zile changamoto za watu kunisema nini, kazi mbovu, mpaka niliwahi kutembea production baadhi wakasema kwamba hapa hakuna kitu. Nadhani ilikuwa tu sehemu ya kujifunza kwamba inabidi nitumie muda mwingi sana kujifunza na kuiga watu wanachokifanya kusudi na mimi nionekane naweza. Na
Kuna kitu gani ambacho leo unajivunia ndani ya udirector? Yaani udirector bana ni kitu gani ambacho wewe leo umekuzalishia?
nadhani kidogo nilichokipata, nashukuru Mungu kwa sababu leo hii ndio imefanya mimi najitegemea. Naweza kusema ukisema uje kwangu nitembelee, unakuja kwa sababu ya huu direct. Na pia imeweza kunikutanisha na watu wengi. Kuna watu wengi nimekutana nao kupitia udirector. Nimejuana kwanza na watu ambao wanafanya kazi hizi kuhumu mtu wilayani. Pia angalau nimeweza kuvuka, naweza nikasema maana kwa huu director nimesha kufanya kazi na Mzee Senga na Pembe. Pia kuna madirector wengine ambao tunakutana nao Instagram, ukiposti kitu wanafuata DM wanakuambia mwanangu hapa fresh nini hivyo, mnakutana mna chat nini. Kwa hiyo naweza kusema kwamba yani imenifungulia tu ile kwamba uelewa kwamba ni kitu muhimu sana kwenye maisha. Kama una kipaji kitumikie, ni kinyewe kiweze kukulipa.
Wazazi siku zote huwa wanapinga sana vipaji vya watoto wao. Na ilikuwaje kwa upande wa wazazi wako?
Ilikuwa changamoto sana. Sasa mimi nimemaliza form 4, ikawa nimechaguliwa kwenda kuna chuo moja, kichuo kimoja kipo Arusha cha utalii. Sasa mimi kipindi hicho nadhani ila ilikosekana ya kwenda, wakawa wanalazimisha niende jeshi. Sasa mimi nikiangalia jeshi na mimi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti ya.
Maana walioniambia jeshi kwanza, nikaingia mtandaoni nikaandika mazoezi ya jeshi, wangu watu wanachezea stick, nikasema mko sitapaweza, nitarudi tu, nitatoroka. Nikaamua bwana nianze kushoot sasa. Unajua tena sasa kitu ambacho ukiwa unakitafuta, kwa maana kipindi kile nilikuwa na shoot, watu wanasema kazi ni mbovu. Kwa hiyo ilikuwa hainilipi, nilikuwa sipati hela. Kwa hiyo ukiamka asubuhi unarudi jioni, unafikia hapo kwenye matusi, bwana, sijui nini kitu hakikulipi, unazunguka tu, maneno mengi. Wazazi hawakosi cha kusema. Kama mzazi anaona ueleweki, yeye hawezi jua unapambania nini, ila tu anaweza ile hapo ile tu. Unajua mzazi akiwa analalamika kwa kumbe anakutakia mema. Huenda yeye hajajua, ila wewe unajua faida zake mbele. Kwa muda huo yeye anaona labda unatembea tembea tu. Kwa hiyo yani yeye anakutakia maisha mema, sema hajui kwamba plani zako ni zipi. Kwa maana hapana kupokea bwana, tafuta kazi, upate hela, sio unakuwa unaamka asubuhi unahangaikia mavitu ambayo hayakulipi. Sema ndio hivyo, nimepambana nayo nikavumilia. Sasa hivi kidogo na yeye anaona kwamba nilikuwa napambania nini, kipato ambacho nakipata tuna share hivyo hivyo, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ameshaanza kuona faida kitu ambacho tunakipambania.
Kuna wale watu ambao wako na kipaji kama cha kwako, kuna waliokuzidi, lakini pia kuna waliowazidi mafanikio, si ndio? Wewe hao ambao wazidi mafanikio unawaambia nini? Au una neno gani la kuambia ambalo liwafanye au liwe kama chachu ya kuwafanya wao wasikate tamaa na wazidi kupambana kama wewe, naweza kufikia nafasi uliopo wewe au kukupita kabisa?
Siwezi kusema labda nimewazidi mafanikio. Labda tuseme mafanikio tu labda ile tu ya kimaisha kwamba labda utakuwa umenunua kitu fulani au una kwamba wewe una uhakika wa kupata hela siku fulani siku fulani. Sijawazidi kwamba labda wenyewe wana kazi mbovu au
No, unajua tunapozungumzia mafanikio sio kwamba kuna mafanikio tu bana umefanikiwa kupata labda useme kupata hivyo unalala unakula una nini. Unajua kuna ile nafasi, mtu kuna nafasi ambayo uliopo wewe anatamani awe yeye, ushaona? Lakini ile nafasi anaona kuna ugumu fulani na anaona kama wewe tayari ushakuwa na wepesi, uko pale unafanya vitu kwa uhuru, lakini anashindwa kufikia kwenye ile level. Wewe mtu kama watu kama unawashauri nini au unawaambia nini, unawapa neno gani la kuwatia nguvu?
Niongeze tu, yaani mtu aongeze tu juhudi kwenye kitu ambacho anakifanya na ajue anataka kufika wapi. Siku zote mimi nasemaga mtu kama unafanya video ukweli upo kwenye tasnia ya video, hebu onyesha kitu chako watu wakuone, jitoe yani. Unajua kuna watu wanafanya video for kupata labda girls, wapate mabinti, labda wapate sifa au wapate, lakini ukiangalia hawezi. Lakini kama mtu ambaye anafanya kweli video na anataka imfanikisha aende sehemu fulani, hawezi akafanya vitu vya ujinga ujinga, sijui kutamba nini nini nini. Yaani siku zote ambao wana mbwembwe nyingi, unakuta mtu anashuti ana mbwembwe nyingi, hajatulia yani. Unajua mtu ambaye anashuti kwanza waga utamuona tu, akili kwanza akiwa anashuti focus yake iko wapi? Ipo busy na kamera, ipo busy labda na kitu anachokifanya. Lakini kuna wengine mambo ni mengi. Yaani ni hivyo. Kwa hiyo watu ambao mimi naweza nikasema tu mtu ambaye anafanya video asichoke tu, aendelee kukaza. Japokuwa mimi siwezi kusema kwamba kazi mimi ndio nimetoboa sana. Sema tu ile tu kwamba mtu aongeze juhudi. Kwa sababu mimi kufikia hatua hii hapa hii, kwa hiyo kuna vitu nimevifanya. Nimekuwa mvumilivu, nimejaribu kuendana na kitu ambacho wengine wanakifanya na nimejifunza sana. Yaani hivyo tu. Kwa mtu awe mvumilivu, asiwe mjuaji. Ukiwa mjuaji kwenye kitu chochote huwezi kufanikiwa.
Unajua mara nyingi sana mastaa au wasanii ni watu ambao wameonekana kwamba wanaishi maisha fake sana. Unamkuta kwenye video ameng'aa, amependeza, na ukikutana naye mtaani unamuona ni mtu wa kawaida sana, ni mtu simple sana, ni mtu ambaye anapiga mishe za kawaida tu, lakini kwenye kideo ndo kama hivyo unaona ameng'aa. Hebu wewe kama director, tupe siri ambayo bana itufungue na sisi macho tujue bana kwa nini wanaishi vile. Kwenye kideo tunaona wameng'aa, lakini pia kwenye maisha halisia tunaona ni watu wa kawaida tu.
Unajua kwanza video, ukiona mtu ametoa video amependeza, ameng'aa, sijui mikato mingi, video inataka awe hivyo. Kwa sababu kitu alichokiimba huenda ndio video na direct iwe hivyo. Na wewe ukasema kwamba siku zote msanii anaimba amependeza. Kuna nyimbo za kimaskini. Kwa nini tusiseme amevaa kimaskini, lakini tuseme amevaa kitajiri? Japokuwa kwamba tunajua maisha yake sio ya hivyo. Kwa hiyo video mtu anaposhoot anapendeza, ndio video nataka awe hivyo. Na swali kwanza kwa kujibu kwa namna hiyo.
Hebu mimi leo ningeomba tu kwamba unajua umenielezea hivyo na watu wengine wamesikia, lakini tuambie kwamba tupe utofauti kwamba sisi fikra za watazamaji ndio wanafikiria kwamba msanii ni mtu ambaye anatakiwa awe amependeza muda wote bana, yeye ni mtu ambaye anatakiwa na maisha ya juu tu. Ukikutana naye bana, ni mtu ambaye anaonekana ni mtu wa tofauti sana na mazingira anayoishi, yani awe ni mtu ambaye yuko juu muda wote.
Unajua kwanza msanii inabidi tu aishi kwenye uhalisia. Hata kama utakuwa hauna hela, jitahidi kupendeza. Kwa sababu msanii kwanza, usanii kwanza kuna vitu vingi. Muonekano, lazima una muonekano wa kisanii. Pia ndio talent yako itafuata kwamba huyu ni mwimbaji, kama ndio sijui nani, lakini muonekano wako tu, appearance yako tu kwa watu lazima uijenge. Kwa hiyo ndio maana watu wanalalamika sana kwa unakuta msanii. Unajua kuna mtu ambaye unakuta kweli kwenye video kapendeza kinoma. Japokuwa sasa kwamba video nataka awe hivyo. Ile vile kuangalia maisha halisi ni tofauti. Inawezekana hapa akawa anaimba nyimbo kwamba nilitafuta pesa, nimezipata ngoja tuzitumie ni nini, lazima video ipendeze. Lakini ukiangalia maisha yake halisi hapa ni mtu ambaye ni wa mtaani tu, hafanyi kazi. Unajua unafanya sanaa pia lazima ujishughulishe kusudi upate. Kama msanii ndo anabidi afocus sana, kwa sababu kitu chake kinahitaji hela muda mwingi. Kwa sababu lazima awe apate hela aende studio afanyeje. Sasa kama mtu afanye hivyo, Ndio maana watu wanakuta wanalalamika wanasema, ah, jamani maisha yake kama akijiposti mtandaoni tofauti na alivyo. Hiyo ni kwa sababu tu kwamba yeye anafanya vitu ambavyo yaani anapendeza, ila huku mtaani aweza akafanya kitu ambacho kikampendezesha muda wote, hata kama ni kwa siku mbili, siku tatu, wiki moja, apendeze tu watu wamzoee. Ya, naona kama ndio watu wanasauna wanalalamika. Ila swala la mtu kupendeza, sijui msanii, hilo ni lazima hata nje ya video.
Leo nimeenjoy sana, nimepata bahati ya kuzungumza na wewe director. Ni mtu ambaye bana unapiga picha, pia unarekodi video, si ndio? Na mimi leo nina swali ambalo bana watu wengi sana wanajiuliza, na mimi kwenye miongoni mwa watu na mimi pia najiuliza hilo swali. Mnaonekana ni watu ambao mnakuwa mnaedit sana watu. Unakuta mtu amepiga picha, anaonekana yuko na muonekano fulani, lakini pia kwenye kumedit na mwekea muonekano fulani anaonekana tofauti. Kwa nini imekuwa hivyo? Mnatengeneza ili kuwavutia wateja au mteja mwenyewe ndo anakuwa amehitaji kuwa vile?
Picha na video vinafuatana na mtu anapokuja na anataka nini, ndio inavyoenda. Unaweza kusema picha siku zote utaedit picha mtu ameng'aa sana. Kuna wengine unaweza kukuta ni wa kawaida. Ila kuna mwingine unaweza kukuta umempiga picha yeye mwenyewe anakuambia bwana, mimi nataka niwe hivi na hivi, au nimeona picha kama napenda niwe hivi na hivi. Au nje ya mtu kukubali, maybe photographer umepiga picha na alafu ikatokea ameng'aa. Hiyo inatokana labda na unajua kwenye kitu chochote lazima kuna mistake ya kufanya kazi. Sio kwamba utakuwa perfect siku zote tu. Kwa sehemu unaweza kuwa umezidisha vitu au nini, ikatokea tu bahati mbaya mtu umemzidishia, alafu ukahisi kwamba atapendeza, alafu ukamtumia picha baadaye akaanza kucomplain. Hiyo toka tunaelezana tu, mtu akiona kama picha hajaipenda anakwambia, unarudia unarudia kuedit, unamtumia tena.
Bwana, mimi naitwa Kiligo 24. Nakukumbusha tu kwamba Top in Town wao ndio wanauza pamba kali, lakini pia ndio wananivalisha kama hivi unavyoona mwanangu. So namba ni 06 59 59 22 22. Unaenda kupendeza mwanangu, unatoka chicha mwanangu. Nakubali sana. Laino tumalizie malizie hapo mwishoni. Hebu nielezee kwamba wewe kwenye mahusiano ndugu yangu, kwenye mahusiano yako upoje? Upo kwenye mahusiano au upo ndani ya mahusiano?
Nikisema sipo kwenye mahusiano nitamkosea mtu. Unajua atakuwa bana anaangalia interview hapo anaona kama anamkana. In short mahusiano kila mtu tu hilo jambo kwa kweli unaweza kusema sina. Utajifanya sijui ni aje, lakini hicho kitu kipo bwana. Nipo kwenye mahusiano. Yeah, maisha tu yanaendelea, mahusiano tu ya kawaida hivyo tunaishi. Yeah.
Kubwa zaidi mimi ninachohitaji kufahamu, wewe na bebi wako huwa mnakaa mnapiga story gani ya sasa? Yaani huwa mnakaa kwenye mnazungumzia sana kwenye issue gani ya sasa? Story zenu huwa zinabidi sana, mnalenga wapi?
Story ni nyingi, ila ambacho tunapenda sana kuongea mambo tu ya tunashauriana kuhusu maisha nini, tunaelewa. Tunapeana moyo kwa kitu ambacho yeye anakifanya, mimi na kitu ambacho nakifanya, tunapenda kutiana moyo. Tunaongea, tunaweza tukaongea labda maybe kuhusu tu labda tunaendelezaje mahusiano yasiharibike nini nini. Yaani kifupi tunaongelea tu mambo mengi, ila sio kwamba ni kabisa kwamba basi tunaongelea bwana tu tunakutana sijui nini.
Madirector ni watu ambao mnaogopeka sana, ma photoshoot ni watu ambao bana mna cheat sana na inaeleweka hiyo. Sasa sijui wewe na mpenzi wako sasa hivi mmedumu kwa siku ngapi au miaka mingapi? Huenda wewe ndiye mpya ambaye amepatikana jana, lakini pia tupo kweli hapo. Yaani tuelezee wewe una miezi naye mingapi, una miaka naye mingapi, una siku naye ngapi? Kama ni umempata jana na kwa nini imekuwa ni jana?
Kwenye muda hapo siku zote tu ukimpata mtu ambaye unampenda hata kama umempata
No, weka wazi. Tuambie una siku naye ngapi? Na tuambie wewe siku za nyuma ulikuwa wapi?
yaani kwenye muda hapo blaza, na muda naye muda ni mrefu bwana, muda ni mrefu. Ni muda mrefu, hata kama ingekuwa ni masaa mawili nyuma, ni muda mrefu.
Hebu niambie mwanangu Rhyno, mpaka sasa hivi wewe umeshasingiziwa mimba ngapi? Eh?
Sina experience na hicho kitu kwenye masikio yangu kwa kweli.
Unajua kusingiziwa mimba?
Sasa tasingiziwaje mimi?
Unajua kuletewa mimba?
Unajua ni mtu anayesingiziwa ni mtu ambaye ana mademu wengi wengi mtaani. Kwa hiyo lazima usingiziwe tu.
Sababu watu wanataka mteremko. Fulani ana nani yangu. Sio kwamba watu hawazuie, unajua kuna wengine wanashobokewa sababu ni masters tu ndio atasingiziwa. Hamna, ila kusingiziwa ni ushamba. Kwa sababu unaonekana ni mtu ambaye ni dhaifu kwanza, kwa nini mtu akuchague kwamba mimi nimsingizie? Kwa unaonekana ni dhaifu. Kwa hiyo sio kasingiziwa ukasema asingizia bana, naona mimi star sijui ni aje, labda atasifiwa na wenzake kwamba una mimba fulani sijui nini, hamna. Ila mimi swala kusingiziwa mimba sijawahi kweli.
Hujawahi. Na ushawahi kumpatia binti ujauzito?
Sina experience na hicho kitu.
Bado.
Hapana hicho kitu.
Sawa, hiyo tuiachie hapo. Hebu Mungu tupe neno la mwisho mwisho ambalo bana itatufanya watu tujifunze kitu kutoka kwa Rhyno.
Kwanza kitu ambacho inabidi waelewe, kwanza ningeanza tu na wilayani kwetu hapo. Kuna watu unajua hapa kwanza wilayani, siwezi nikawasema sijui ni wakina nani, na ila wana maisha ya wanataka kulinganisha maisha ya kina Diamond, kina Kenny na kina Skana, kina Harmonize na kina Alikiba. Yaani wanaishi yale maisha kama ya bifu. Unaweza kuta mtu anakukunjia bila sababu.
Yeah.
Mimi sinaga noma na mtu. Ndio maana hata uje kutaga mimi nimeweka status au nimemtukana mtu au ufanyeje, ushakuta kwenye noma mtu yoyote. Hapo anasema tu kuna watu waga wanataka kulazimisha hivyo vitu, lakini mtu inabidi tu viskip, yani vione kama hivi vitu sio muhimu sana, kwa sababu mimi leo siwezi kwenda nikaanza kugombana na mtu, sina gari, yeye hana gari, hana kampuni, mimi sina kampuni. Yaani kuna ile unajua kuna ile tu chokochoko nyingi za mtaani, yani wote hamna kitu ila bado mnaanza kuvimbiana. Unajua watu wanafanya ulimbukeni wa ustaa. Shida Sengerema, mtu akipendeza, akivaa vizuri, anajikuta ana hela. Hicho kitu mimi hapa sikipendi sana. Sipendi sana. Kwa kitu ambacho naweza nikawaambia ni kitu ambacho naweza kuwaambia kwamba inabidi tu mtu uishi vizuri, hata kama wako unapendeza, unafanyeje, wewe una kitu fulani, tusipende ile kukunjiana. Sijui unamkunjia mwanangu mimi huyu jamaa sijui simuelewi, sijui ni aje, kwa sababu hakuna mtu hapa ambaye tuseme labda hata sijui watu wanamjua huko, watu wanamjua, labda ni wale tu wanakujua marafiki zako. Unajua kwanza kuna upambe ule upambe tu wa wana hapo, watu wanaanza kukujaza maji, ila kwenye vita hawapo na wewe, ila kwenye kukupamba, oh mwanangu jamaa amekufanyiki huyo jamani wa kumchana mwanangu mchane. Sasa muda huo unaambia mchane, wewe alikwambia yeye haonekani, ila wewe ukienda kuchana unaonekana mbaya zaidi. Kwa kuna watu wanakuta wanakuchochea, lakini mimi sinaga hizo mambo. Ni moja kutanaga sijui na sijui fulani mimi na bifu naye, hamna, sinaga bifu na mtu.
Tumalize kabisa na kutuambia kwamba kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kama nani? Instagram, YouTube, Facebook.
Kwenye mitandao ya kijamii Instagram unaweza ukanipata ukiandika line_fx, unanipata kule, unaenda unanifollow, tuna share ideas, tuta DM, utafanyaje hivyo. Pia ukija YouTube natumia Director Rhyno kule, unaweza kaingia kwa subscribe channel. Kwa unapata zote updates ambazo zinapitia kwenye channel yangu. Pia WhatsApp natumia namba ifuatayo ambayo unaweza ukani text na nikasave namba yako, na pia tukanawasiliana ambayo ni 06 73 29 34 06. Hiyo ni namba ambayo ndo naitumia. Kwa hiyo kwanza wale vidakudaku wale nina mchumba wasije wakanitafuta kwa mambo mengine. Hiyo namba ni ya kazi. Kama una kazi unafanyaje, una kitu cha kunishauri sawa.
Madirekta waongo sana watu kwamba vidakudaku. Sawa. Lakini pia tungependa kufahamu sana ni studio gani ambayo wewe upo unafanyia kazi au mtu akihitaji kupata kwa wepesi tofauti na kupigia simu sasa na kupata kwenye ofisi gani?
Nipo kwa David Photograph. Ni bro wangu kwa David hapa, ni David Photograph ndio napofanya kazi. Nipo na bro wangu David, nadhani wengi wanamjua, huyo ndio mtu ambaye amenishika mkono. Kati watu ambao naweza nikasema hata kesho na kesho kutwa Mungu amepanga ya kwake, nimefanikiwa zaidi na nikafika sehemu ambazo Mungu mwenyewe anajua, siwezi kumwacha jamaa, kwa sababu ndio mtu wa kwanza kumtaja ambaye aliona kitu na akaamua kunisupport mpaka sasa hivi watu wanaona. Na kwa David Photograph pia tunafanya photoshoot. Nadhani kwa Sengerema ndio sisi ambao tunafanya tu photoshoot. Kwa kama mtu anahitaji kupata picha ambazo ni quality pia, kwa sababu lazima ni brand office.
Yeah.
Quality pia na nzuri, lazima afike David Photograph. Tunapiga picha za ndani, picha za nje, tunafanya mambo ya tunashoot video ambazo ni weddings, documentary, Short films au kama mtu ana nyimbo kama hivyo, kama yaani vyote ambavyo tunahusiana na kushoot, tofauti tu labda tusiende kwenye mambo fulani fulani ambazo video haziruhusiwi, hizo ndo tufanye. Ila video zingine zote tunafanya, maana experience ya kila kitu, ya kila video tunayo, kama documentary tunayo, wedding tunayo, sijui filamu tunayo, music tunayo, yani hivyo. Ndio maana hata sasa tunaona pia sasa hivi tuna online kama Ngoko TV. Kwa hiyo vyote vinafanyika hapa kwa David Photograph. Yeah.
Bwana, mimi nakubali sana ma brother, ni mtu ambaye tumetoka naye mbali sana, tumehaso mpaka kufikia hapa. Nadhani siku moja tutapata muda mzuri na tutapiga story pia ili muweze kujua Krigo 24 na Rhyno wametoka wapi mpaka kufikia hapa. Mimi nakubali sana wanangu, mimi naitwa Krigo 24_presenter hapo ni ndani ya Instagram, so unaweza ukanifuata ukanifollow, alafu ukanilike mapicha huko, na pia tukashare mambo mengi na mambo mbalimbali. Na wakubali sana wanangu, mimi ni presenter ambaye nafufua vipaji vilivyokufa ili viweze kuishi mwanangu. Na wakubali sana wanangu, hashtag kubwa sana iende kwao Top in Town Class Square, maana wao ndio wamehusika na kunipendezesha kama hivi unavyoona mwanangu. Nimepiga bonge la t-shirt na bonge la bango hapo nasomeka "Don't touch my phone." So utaelewa tu mwanangu ni nini ambacho namaanisha, au sio? Nakubali sana wanangu. Leo nyuma ya kamera yupo Richi, so unaweza kumuita Richi, au sio mwanangu? Pia leo unaweza kumfuata kupitia Instagram, kaandika pale Rich moja, Rich Photographer, moja kwa moja ukamfollow na mkafanya mambo makubwa sana. Nakubali sana wanangu, tukutane kwenye mambo ambayo yanaingia ndani ya Ngoko TV online. Shout out.